Tumpigie makofi keshaingia Mheshimiwa Waziri.
Waga ana kauli huyo mama.
Baba, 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 kaka, kaka huyo. Akamondo akina mama, akamondo, akamondo. Haya.
Chapa kazi Ulega, chapa kazi. Mheshimiwa Waziri, kwa heshima na unyenyekevu, kwa kweli nadhani madiwani wameongea kwa niaba ya wananchi, na huo ndio ukweli, si ndio ukweli?
Kabisa.
Hawa ndio wawakilishi wao. Tungekuwa na nafasi tukapita nyumba kwa nyumba, haya ndio maoni ya wananchi, ndio ushauri wa wananchi, ndio shukrani zao kwako, ndio shukrani zao kwa Mheshimiwa Rais, ndio shukrani zao kwa wafadhili wetu. Nitumie nafasi hii kwa heshima na unyenyekevu kukutaarifu, hata mimi na kamati yangu ya usalama tulipita kama ambavyo wanasema, tumeunda kamati iliyowashirikisha wataalamu, wamepita na wameshatuletea taarifa ya awali. Tulitumia kamati zingine zile za maafa kwenye mitaa, wameshatuletea taarifa za awali. Na ninapozungumza hapa leo, haya walioyasema wakina Eli na wenzake na Mheshimiwa diwani wa Mkuyuni, tumeshapeleka ushauri na maoni yetu kwa Mheshimiwa mkuu wa mkoa, ili sasa yeye mkuu wa mkoa kupitia kwako na wewe Mheshimiwa Waziri umekuja, ili haya maoni yetu tunayoyaona hapa yaweze kufanyiwa kazi na siku moja tujivunie matunda ya taifa letu na kazi nzuri ya mikono yenu hii iweze kudumu kizazi na kizazi, na siku moja kama ambavyo Mheshimiwa Rais anasema atakapoondoka katika kiti chake cha urais awachie wananchi wa tabasamu, wakiwemo wananchi wa Mkuyuni, wa Butimba na wananchi wa Nyamagana kwa ujumla. Nitumie nafasi hii kwa heshima na unyenyekevu, Mheshimiwa Ulega, kijana wetu, mtoto wetu, chapa kazi, tunakuona jembe letu, kukuomba kwa heshima na unyenyekevu uzungumze na sisi, na kama kuna maelekezo yoyote, mimi mkuu wa wilaya pamoja na viongozi wenzangu tutayapokea, tutayafanyia kazi, na utakaporudi tena, kwa sababu sisi tunakujua Waziri Ulega sio Mangi Meza ukae ofisini, utakaporudi tena tukupe mrejesho kwa wale utakaokuwa umetuelekeza. Karibu sana uongee na wananchi wa kata ya Mkuyuni. Oye! Piga makofi mengi kwa Mheshimiwa Waziri.
Asante sana, asante sana. Mkuyuni oye! Butimba oye! Mama Samia oye! Madiwani wetu oye! Mheshimiwa mbunge oye! Asante sana, asante. Mheshimiwa mkuu wa wilaya mamangu Amina Makilagi, waheshimiwa madiwani wenyeji wa hapa Mkuyuni na Butimba, viongozi wa Chama cha Mapinduzi, na inaomba nitambue pia vilevile kamati yetu ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Nyamagana. Naomba nitambue uwepo wa meneja wa TANROADS wa mkoa wetu wa Mwanza, lakini pia vile vile pamoja naye yuko meneja wa TARURA wa mkoa. Naomba pia vile vile niwatambulishe hapa watendaji niliokuja nao, wako wapi? Yes, ninaye meneja wetu wa mamlaka ya hali ya hewa, lakini vile vile mnaye mkurugenzi wa mipango miji yuko hapa wa mkoa, nimefuatana naye mkurugenzi wa mipango miji. Alafu vile vile naye hapa mkurugenzi kutoka wizarani niliyefuatana naye. Kwa hiyo nina timu kubwa niliyofuatana nayo kuja kuangalia maendeleo ya watu wa Mkuyuni, ya watu wa Butimba na Mwanza kwa ujumla wake.
Ndugu zangu, naomba kwanza niwasalimie kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi na utu. Awali ya yote, naomba nitumie nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwingi wa ukarimu kwa kunifikisha hapa Mwanza kwa salama na amani. Na mimi kwa kuta ninyi ndugu zangu hapa Nyamagana, Butimba na Mkuyuni, nawashukuruni sana kwa mapokezi makubwa na mazuri niliyoyapata. Baada ya shukrani na pongezi hizo, pokeeni salamu kutoka kwa jemedari wetu Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Anawasalimu sana, anawapenda na kwa kusema kweli anawapeni na pole kwa yale ambayo yamewasibu. Naomba ndugu zangu hapa Mkuyuni, baada ya kuleta salamu hizi na pongezi na shukrani za mapokezi mazuri, niseme nimekuja leo kukagua daraja la Mkuyuni ambalo nilitoa maelekezo ya kwamba ifikapo mwezi wa kwanza daraja hilo limekamilika. Nimekuja leo, nimelikagua daraja, nimeliona daraja kwa hakika limekamilika. Na sasa nitarudisha salamu kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu ambaye alinituma nije kusukuma kuhakikisha kwamba kazi hii inaisha. Tamfikishia salamu Mheshimiwa Waziri Mkuu ya kwamba kazi pale Mkuyuni imekamilika. Hapo vipi? Hapo vipi? Asante. Baada ya kusema juu ya kukamilika kwa daraja la Mkuyuni, niseme tu ndugu zangu kwamba ukamilifu wa daraja la Mkuyuni kama ambavyo waheshimiwa madiwani wamesema na kama ambavyo mmesema ninyi wenyewe kwa kuunga mkono kwa makofi na vigelegele, na ambavyo vile mkuu wa wilaya ametamka hapa, ni ukweli. Kama isingelikuwepo daraja la Mkuyuni, madhara yangekuwa makubwa zaidi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutupa miradi hii. Huo Mkuyuni ni mmoja, lakini jumla ya hii miradi iko 81 nchi nzima. Laiti miradi hii isingelifanyika, hizi mvua zingeleta madhara makubwa sana nchini. Na wako watu walikuwa wamezoea kuripoti Mkuyuni haipitiki masaa 8. Mvua ile iliponyesha na yakatokea yale mafuriko, masaa 2 maji yote yalikuwa yamekwisha kuondoka na maisha hapa yaliendelea kama yalivyokuwa. Ni ukweli kwamba mvua zilizonyesha ile juzi hazikuwa mvua za kawaida. Kwa viwango vya mvua vya hapa Mwanza ni milimita 140 ndio wastani wake. Siku ile ilinyesha mvua ya milimita 181. Kwa hiyo tulikuwa na ziada. Vijana siku hizi wana maneno, wanasema mvua ile ya bei gani? Ile mvua ilikuwa ya milioni 1. Niseme tunamshukuru tena na tena Rais Samia, na wala asivunjike moyo. Kwa hakika amefanya kazi ya utu ya kuokoa watu. Yale maji yangelikuwa iko mpaka hivi sasa, yasingelikuwa na njia. Daraja la mwanzo lililokuwepo kwa marefu yake lilikuwa halizidi mita 8 mpaka 9. Hili limekwenda mpaka mita 15 na 16 huko. Kwa hivyo urefu umeongezeka kwa maana ya upana wa kupitisha maji. Ukienda kwa maana ya urefu wa kimo, Tumeongeza mita 1.3. Mita 1.3 inataka kufanana na kimo cha mtu. Hiyo yote ni katika kuyapa nafasi maji yaweze kupita. Na mimi nimeikagua, nimeridhika ya kwamba daraja halina tatizo lolote lile. Nashukuru na kuwapongeza TANROADS mkoa wa Mwanza, mkandarasi. Niliagiza pia vile vile barabara za maungio ziwekwe lami, zimewekwa lami. Nikaagiza taa kama nilivyoombwa na mheshimiwa diwani, taa zimewekwa za kutosha na hivi sasa ninafanya kazi usiku na mchana, na haya ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Kila tunapojenga lazima tuweke taa. Na kwa hivyo hata ule mradi mkubwa wa Mwanza Usagara, barabara nne ambazo nyie hapa mmeshaanza kuziona dalili yake, zile barabara nne tunaupiga hapa na kote tunaweka taa za kutosha kabisa. Na juu ya hilo tupo kwenye hatua ya mwisho ya kupata mkandarasi ambaye atakuja kufanya mradi ule. Kwa hivyo tunayo matarajio mwaka huu ule mradi utakwenda kuanza. Mwanza oye! Mama Samia oye! Mwanza oye! Sasa juzi hapa niliona mitandaoni habari nyingi tu, na wengine kwa makusudi kabisa wakafanya mambo ya upotoshaji kwamba daraja letu limefeli. Ninyi ndio mashahidi, na nataka waandishi wa habari waone hapa daraja hili lililojengwa na Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, miongoni mwa madaraja mengi sana aliyojenga katika taifa letu, limefeli ama halikufeli? Limefanya vizuri. Wanaosema limefanya vizuri wanyoshe mikono juu. Huo ndio ukweli wenyewe, na huu ni mkutano wa wazi wa wananchi. Kwa hivyo upotoshaji ule ni shauku tu ya kuona kwamba jitihada zinazofanywa na serikali zibezwe na zidharauliwe. Leo utamwambia nini mtu wa huko Somanga ambaye mvua kama hii njia ya kwenda Mtwara kila siku ilikuwa inakatika na watu wanakaa masaa na masiku bila ya kupita? Hilo limeondoka, na aliyeiondoa si mwingine ni Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo mimi ninawashukuruni watu wa Mkuyuni, mmekuwa waungwana. Mheshimiwa diwani, mwenyekiti wa kijiji, watu wa Butimba mmekuwa waungwana. Mheshimiwa diwani, mwenyekiti wa chama na viongozi na wananchi kwa ujumla, mmesema iliyo kweli kwamba ishu siyo daraja. Tunajua hayo maji yanakotoka, na ilisingelikuwa ili daraja yasingeondoka kwa haraka yale maji, na tungelitaabika hapa Mkuyuni. Asanteni sana, ninyi ni watu waungwana sana. Nitamfikishia salamu za shukrani, nitamfikishia salamu za pongezi kwa utu aliofanya kwa wananchi wake Daktari Samia Suluhu Hassan. Nani kama mama? Asante sana. Huyu mama amesema anataka akiondoka watu wawe wanatabasamu. Pamoja na kazi yote hii atakayokuwa amefanya, lakini bado akumbukwe kwa watu kuacha na sura za tabasamu. Sasa nimechukua timu kubwa, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, ya serikali. Bahati nzuri maneno yamesemwa na waheshimiwa madiwani ya kwamba tushughulike na huu mto uko katika vyanzo, tushuke nao, tuuongoze. Kwa hivyo tuuwekee kingo kuanzia huko mwanzo. Wamefafanua vizuri mno, na ndio maana nimekuja na timu kubwa sana ya serikali na wamesikia, hawa wote wako tayari kuifanya kazi hiyo. Stadi itafanyika vizuri, tutazitafuta hizo pesa na utafanywa huo mradi.
Jambo ambalo linahusisha wizara nyingi, lakini chini ya jiji la Mwanza mradi huo iko siku moja katika kuondoa hili tatizo utakwenda kufanyika. Mwisho, nimeomba mambo mengi hapa na waheshimiwa madiwani, na mimi kazi yangu leo ilikuwa ni kuja kuangalia ni kweli kwamba daraja ya Mkuyuni limefeli. Tutawajibu kwa vitendo. Na naomba waandishi wa habari, ninyi ndio mmewaona wananchi, wakosoeni wale ambao wao kazi yao ni kubeza. Hatusemi kwamba mafuriko hayakuwepo, mafuriko yalikuwepo, ni kweli, na mafuriko si jambo la geni. Mafuriko yanatokea duniani kote, hata katika nchi zilizoendelea mafuriko yanatokea. Kwa hivyo hilo hatuwezi kulikataa ya kwamba hapa Mwanza palikuwa na mafuriko, lakini tunakataa upotoshaji ya kwamba serikali haikufanya kitu. Huo sio ukweli. Uliokuwa ukweli wananchi wenyewe wameusema ya kwamba tungekosa hili daraja hali ingekuwa mbaya, maana maji yangekosa mwongozo. Mwisho, Mheshimiwa Diwani, umeniomba mambo kadha wa kadha. Moja ni la kuwashika mkono wafanya biashara wadogo wadogo, wengi ni wakina mama. Diwani nawapenda sana huyu, na mimi nilisema ya kwamba baada ya hii miradi itakapozinduliwa na Mheshimiwa Rais, maana iko mingi, ni zaidi ya bilioni 560 nchi nzima, mama huyu amezitoa zaidi ya bilioni 500 kwa ajili ya kujali utu, kujali wananchi, kuwaondolea vikwazo. Hilo jambo lazima alizindue yeye mwenyewe. Kwa hivyo tunaamini iko siku atapata nafasi, atazindua mradi hata kama ni mmoja kwa niaba ya mingine yote. Lakini mimi nilisema hapa nilipokuja kukagua mara ya mwisho ya kwamba tutanunua ng'ombe. Sasa mimi Mheshimiwa mwenyekiti, karibu sana, karibu chama mrembo mwana sasa maneno haya. Kwa hivyo ninasema badala ya kununua yule ng'ombe wa sherehe, hapa pametokea madhara, yaliyotokana na mafuriko. Na Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ni mtu wa huruma kwa watu wake, ana utu, si ndivyo hivyo jamani? Sasa mimi niunge mkono kwa niaba ya Mheshimiwa Rais, nisiunge mkono haya maombi ya Mheshimiwa Diwani? Tuyaunge mkono, si ndivyo jamani? Si tumesema kazi na utu? Haya, sasa Mheshimiwa Diwani, Wizara ya Ujenzi, kama mkono wa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, tunawaunga mkono na tunawapeni pole wananchi wa hapa Mkuyuni na Butimba. Lakini nasema kwa kuwa hawa wafanyabiashara wameathirika, hatuna kikubwa, lakini sisi mchango wetu ni shilingi milioni 5 kwa ajili ya kundi hilo wapate kujishikiza. Na leo naanzia hapa hapa kwa sababu hili umenishtukiza hivi. Naanzia hapa hapa na kukabidhi kwanza milioni 1 hii hapa. Yes. Alafu hiyo nne, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, itakuja kukabidhiwa ili muiratibu vizuri, wafanyabiashara washikwe mkono angalau kwa hicho ambacho kimepotea. Hatuna uwezo wa kukirudisha chote, lakini tunajali utu, hatujali kitu. Tunaangalia nini? Kwetu sisi utu ni jambo kubwa zaidi. Kwa hivyo hapo kina mama misingi yao 50,000 tu, lakini leo hii imepotea. Walikuwa wakipanga tu ndizi zake vichana viwili vitatu, lakini vipo leo havipo. Wako wengine walikuwa wanapanga dagaa mafungu mawili matatu, hilo dagaa thamani yake ni shilingi 50,000, leo hana. Watoto wanasubiri kule nyumbani wakorogewe uji, uji haukorogeki. Si ndivyo hivyo jamani? Serikali ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan inajali watu wake, na ndio maana ilijenga hili daraja hapa Mkuyuni, kwa sababu hili ni lango la kuingia na kutokea katika jiji la Mwanza. Na mimi nimefurahi leo kusikia ushuhuda kutoka kwa viongozi wanasema hapa sasa msongamano umekwisha.
Hapo vipi? Hapo vipi? Na kwa namna ya ujaliji wa serikali ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, ndio maana kamati ya ulinzi na usalama ilikesha, ilishinda katika maeneo haya. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hongera sana wewe na kamati nzima ya ulinzi na usalama kwa kazi nzuri mliyoifanya. Mmewajali wananchi, hamkuwaacha peke yao. Maana wangeuliza baba na mama wako wapi? Maana baba na mama ni serikali. Ninyi kuwakimbilia lilikuwa ni tumaini kubwa sana kwao. Tena mmekuja kwa wakati, mmefanya vizuri, mmefanya vizuri sana. Na mimi kwa sababu ninataka kuwaungeni mkono, kwa kweli mamangu, nitakutafutieni maji ya kunywa, soda. Wanywe soda wasinywe soda? Hawa wanastahili kunywa soda, eh? Wamefanya kazi nzuri, hawa wanamsaidia vyema Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Mara akifika mkuu wa wilaya, wananchi mnapata matumaini, mnasema rais katika wasaidizi wake wamefika hapa, si ndivyo hivyo bwana? Mama Makilagi hoye, yeye na jopo lake lote, vyombo vya ulinzi na usalama, hongereni, mmefanya jambo zema sana na endeleeni namna hivyo. Haraka wananchi wanataka waone matatizo yao na changamoto zao zimesikilizwa, matatizo yao na changamoto zao zimetatuliwa, au sivyo jamani? Ninyi mmefanya kazi nzuri sana, tunawapongeza. Na ukitaka kujua namna serikali ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, serikali ya Chama cha Mapinduzi ilivyo makini katika kuangalia watu wake, ndio maana sisi mawaziri tumekuja kwa kukimbilieni hapa, kuja kutazama na kuwapeni pole. Asanteni sana. Baada ya kusema haya, mimi nawashukuruni kwa wingi wenu mliojitokeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumewakimbilia watu wa hapa Mkurugenzi. Poleni sana kwa yaliyowapata. Tumezungumza, tumeyachukua yale ambayo kwamba yanapaswa kufanyiwa kazi. Niko na jopo la serikali hapa la kutosha sana, yote tumeyakusanya, tumeyachukua na wataalamu wangu. Yale ambayo tutaweza kuyafanya kwa haraka tutayafanya, yale ambayo hayawezi kufanyika kwa haraka yatakwenda kuwekwa katika mipango ya kiserikali ili yaweze kufanywa. Lakini kwa hakika nilikuja kwa ajili ya kulikagua daraja, daraja limekamilika na wananchi wanashukuru na wanasema isingekuwa hili daraja hali ingekuwa mbaya zaidi.